Well, kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mchekeshaji Eliud ametusanua kuhusiana na kuvamiwa na wezi nyumbani kwake usiku wa kuamkia leo. Lakini pia wezi hao walidiriki kuiba taa zake za gari, lakini pia in spite of all that walipasua vioo vya gari yake, lakini na kuiba nguo zake ikiwemo ile nguo yake maarufu kweli kweli ambaye anakuwaga anashutia nayo most of the time, suti yake fulani via njano. So Eliud amejiuliza ni kweli kabisa wezi wakikamatwa wasifanyiwe chochote, kwa sababu ukiangalia mwenyewe ni kijana ambaye amejitafuta kwa muda mrefu, sasa hivi kidogo ndo hivyo ameanza kujikamata, and then waizi wanakuja wanamuibia kama hivyo na kumrudisha nyuma kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia kwa jinsi hili gari lilivyoharibiwa hapo, ukasema labda kuifanyia marekebisho sio chini kama ya milioni kama 2 hivi au milioni 1.5. So unaweza ukaona ni kiasi kingi ambapo pengine kingemsaidia kufanya issue zake nyingine. So huyu hapa ni Eliud, nataka umsikilize and then tuambie comment yako hapo chini kuhusiana na hawa wezi ambao wamekuwa wakiendelea kufanya matukio mbalimbali, lakini pia in spite of all that wamekuwa wakiwarudisha watu nyuma kwa kiasi kikubwa.
Haya jamani, sawa. Shetani wakati mwingine tena ametutumia watu waturudishe nyuma. Ona, naamka asubuhi na nimerudi jana usiku, yani saa 7, saa 8. Gari imefanywa hivi kweli? Kweli hivi. Yani acha hivi. Asa kama mnaona, yani dawa ya kutustopisha ni kuwa mtutoe uhai. Sasa mkiwa mnaiba hivi vidude, alafu ndo Madia kwa sema watu wasiue waizi. Haya. Ni wazazi wa watu, ni walezi. Haya walezi hao sasa wa watu hivi. Hivi wameiba humu kila kitu, wameacha tu script, maskini ya Mungu. Afu kilicho niuma, wamebeba suti yangu ya njano. Yani wamebeba begi zima la nguo, viatu nilikuwa nimeweka humu maskini. Jana nimerudi. Ona, wameiba kila kitu, wameacha tu hii. Mabegi yote ya nguo, maskini ya Mungu. Ni tena mimi unajua sishushagi vitu, nguo hizi. Hii suruali wameacha hii tu, wamebeba suti yangu ile ya njano. Sasa unaiba suti ile ya njano inafahamika na kila mtu. Ona, mmefanya hivi au sio? Sawa. Basi acheni vikawasaidie hivyo vitu. Hivi kweli sasa. Ndio yani hivi. Hivi maskini ya Mungu hivi. Tujitutumue tuseme tu nani kidogo na sisi tukae tutembee kama nyinyi. Haya. Kesho na kesho kutwa ona maskini. Ah, huku ndo ona yani kweli hivi. Hivi. Hivi kweli hivi. Sasa wameiba hizi ndo kweli wanaita. Hivi. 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 Sawa, wameacha na huu mto wao. Ona. Hivi. Hivi. Sawa bwana. Haya. Sawa. Nashukuru. Asanteni sana mimi. Mungu awabariki, awaongeze kazi za mikono yenu zibarikiwe vijana wenzetu. Si ndio njia mlioichagua nyinyi. Sasa unakuja kuiba vitu ambavyo hivi wameiba wallet, mmebeba vitambulisho. Kwa tusisafiri tena. Sio? Mmeiba vitambulisho, mmebeba bima ya afya, kadi za benki, za nini sasa wewe? Sawa? Za nini? Unaenda kutupa, unapoteza. Yaani hayo ni maisha ya watu hayo. Yaani sisi wengine tunaishi ndio vitu tunavyovitegemea. Ah, mmebeba nguo zangu za kazi, mmebeba maiki, mmeiba. Da! Ila kweli dunia hii. Ndio maana tunasemaga yani shetani anahangaika. Haya sawa. Mkumbukage mkiuza sasa mtume hela na nyumbani Mbeya kule muwatumie na wazee wangu kwamba tumeuza sasa muwatumie, muwahudumie nyie. Sisi sasa tuanze kuhangaika tena na gari. Life is so complicated.